I actually think the quality of Simba Sports Club players are working hard, and of course coaches are also working hard to make sure that they win their matches. And this time around, Simba is going to play against the SC Sfaxien, the club from Tunis, and it's gonna be one of the fantastic match. It's expected to be one of the fantastic match due to the fact that what happened in Dar es Salaam at Benjamin Mkapa Stadium, it was just like hilarious and exceptional moments in football. And so far so good. Maybe Sfaxien will just react the same to Simba fans reacted at their home stadium or home ground. So in fact, that match is going to be crazy for sure. We all know well that the culture of the northern club fans, the culture of the northern club fans, especially in the countries like Tunis, especially the countries like Egypt and maybe Morocco, we all know well that they have a bad reaction, and the reaction has always been so unmeasurable and dangerous at all. Tunafahamu vizuri juu ya hiko kitu na pengine kwa mashabiki ni kama ningelikuwa sehemu ya ushauri wa kikosi cha Simba, basi ningelishauri ya kwamba Simba haipaswi kwenda na mashabiki Tunisia. Simba haipaswi kusafiri na mashabiki Tunisia juu ya kutokana na uhalisia ya kwamba ni moja kati ya siku ambayo itakuwa ni pengine inaweza kuwa ni siku ya vurugu vurugu, patashika itakuwa ni kubwa na itakuwa ni moja kati ya siku ambayo itakuwa ni siku ya historia ya kipekee sana. Tunafahamu vizuri juu ya vurugu walizonazo wale watu, ni watu ambao hawapoi, ni watu ambao of course mara nyingi wamekuwa wakileta taharuki kama waliweza kuleta taharuki Benjamin Mkapa, ama kama waliweza kuletewa taharuki Benjamin Mkapa, inawezekana vipi wao wakashinda kuleta taharuki pale Tunisia? Ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu.